Bendera hii uendelee kuipeperusha katika eneo lako. Asante sana, asante sana, asante.
Kwa hili jamaa, ona mimi hapa nikiumia huku sina mtu wa kunisaidia mimi. Sina wa kunisaidia, angalia hili dampo jamani.
Nani kwani? Nani nani? Ni la uongozi wa soko, wanajipangia muda wa kufungua na muda wa kufunga. Hilo si swala la wilaya, serikali ya wilaya. Kwa hiyo soko ndio watuambie hapa watafungua muda gani na watafunga muda gani, ili tujue ni sababu zipi zinawafanya kuwatesa nyinyi.
Haya maamuzi, katibu, ni ya wafanyabiashara wenyewe. Hata wakisema leo tufunge saa 6 usiku, mimi niko radhi, ninasimamia maamuzi yao wao wenyewe.
Moja ya mambo makubwa pia ni kutazama kero walizonazo wananchi hawa ambao walipiga kura wakakiamini chama na kutengeneza serikali, lakini matarajio yao makubwa ni kuona kero zao zinatatuliwa. Na mimi sina mashaka, katibu wetu wa wilaya wa mkoa, wewe unayo meno, wewe unazo nguvu za kuweza kuwaelekeza viongozi wetu wa serikali kuhakikisha wanatekeleza wajibu mkubwa ambao wananchi wamewaamini, wamewapa, wa kusikiliza kero na kuzitatua. Wewe mwenyewe umejionea watu wetu wanauza biashara zao kwenye hali hatarishi, kwenye hali ambayo sio rafiki.
Natoa maelekezo kwamba serikali ya wilaya ndani ya siku 7 wao wamefika hapa si Kirumba kuja kusikiliza kero za hawa wananchi wa eneo hili la hapa Kirumba. Naitaka waje wakae na uongozi, waje wakae na wafanyabiashara wa hapa, ili huyu mkandarasi ambaye anakusanya takataka katika eneo hili hadi leo hajatoa takataka hizi azitoe haraka, na kama mkataba wake umefikia hatua ya mwisho, basi ikidhihirika na wakijiridhisha, wamtoe wamweke mkataba mtu mwingine, ili wananchi hawa na wafanyabiashara wapate huduma kama wanavyolipa ushuru katika eneo lao. Ndugu mwenyekiti, lakini pia biashara huwa inaanza saa 2, saa 12 asubuhi. Biashara katika soko hili inaanza muda umekwenda sana. Tuwaombe serikali wasimamie soko hili, soko lifunguliwe mapema na lifungwe kwa wakati, ili wananchi hao wajipatie mapato yao kwa vile ambavyo wanavyowekeza. Ndugu mwenyekiti, chama hichi, hawa wafanyabiashara na wananchi wa Kirumba wamekichagua chama hichi ili kiwatekelezee ilani yao, na sisi CCM ndio wenye wajibu wa kusimamia utekelezaji wa ilani hiyo. Tumefika leo miaka 49 ya CCM, hatuhitaji kuona haya ambayo yanayofanyika, tunahitaji kuona mabadiliko makubwa yafanane na miaka 49 ya chama chetu. CCM tunahitaji maendeleo. Ndugu mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nakushukuru sana, nami nimeyachukua. Tuna ushirikiano mzuri chama na serikali mkoa wa Mwanza, na ndugu yangu Saidi Mtanda naamini atakuja na mkuu wa wilaya atakuja kulishughulikia jambo hili. Naamini wafanyabiashara jambo hili litakwisha.
Hii ni Tanzania Habari.